Ngate sikio, kuna taarifa za Joseph Guede kesho kucheza, aziwapi homa?
Hapana, kwa sababu mchezaji ni mchezaji na kila mtu anatakiwa aonyeshe uwezo wake. Kwa hiyo mimi kiukweli kwa timu yangu sioni kama kuna mchezaji ambaye anamwandafia mtu.
Yoyote aje.
Yoyote aje.
Yoyote?
Yoyote aje.
Nipo hapa kwenye uwanja wa Chamazi na muda huu ninaye captain wa timu ya Hausung FC kutoka mkoani Njombe. Nilikwambia kwamba kesho wanakutana mabingwa. Hausung walikuwa mabingwa wa wilaya lakini pia mabingwa wa mkoa. Dar es Salaam Young African ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, na nipo hapa na Elias kuzungumza naye kuelekea mchezo wa kesho. Kwanza Elias, poleni na safari na karibuni Dar es Salaam.
Asante, tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama. Tunashukuru pia kwa mapokezi. Tunashukuru pia kwa mapokezi ambao wametupokea tu Dar es Salaam. Ni wakarimu sana.
Sawa sawa. Na kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young African, mipango kama captain kwa kikosi chako, morali ipo vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa kweli morali ipo juu sana. Morali ipo juu sana kwa kila mchezaji na kila mchezaji amejiandaa kwa ajili ya hiyo mechi. Ndio.
Majina ya wachezaji wa Dar es Salaam Young African ni wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali, wenye CV kubwa, career yao kubwa. Ukiangalia kwenye timu yenu, tumeongea hapa na mkuu wa msafara, hakuna player kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tumezoea kwamba player nje ya mipaka ya Tanzania wakiwemo kwenye timu kidogo wana boost timu. Hakuna hofu ndani ya kikosi chako mkapoteza mchezo wa kesho?
Kwa kweli hofu hamna, kwa sababu vijana wenzangu wote tumejiandaa vizuri na mpira ni ule ule na mchezaji na wao ni wao na sisi ni sisi. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo nadhani hakuna kitakachoshindikana.
Ni mchezaji gani kesho ambayo unadhani katika timu yako kitawaka kuliko kutakuwa na bato sana kwa upande wa Dar es Salaam Young African?
Kiukweli naona kwa upande wa midfield, upande wa midfield kutakuwa kuna bato kali sana.
Hapa kuna Aucho, kwako kuna nani?
Kuna Maestro Obadia.
Mambo anakuambia hapa akiwa Aucho, hapa kuna Maestro Obadia. Sasa bato ya kesho ni hatari kati ya Maestro na Obadia. Maestro ni mchezaji wa kaliba gani?
Ni mchezaji mkarimu, ni mchezaji ambaye anajituma, ana vitu vingi mguuni.
Tutegemee kesho kwa udamu mwingi.
Udamu wingi.
Kwa kocha tunaona mtu anaweza akabaki.
Sahihi kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba michezo kama hii timu ambayo nyewe mnakuja mnakuwa mnakamia sana ili kuonesha talenti zenu ili muweze kubakia Dar es Salaam. Zina ukweli wa namna gani?
Huo kweli haupo, ila kutokana na mtu ambaye amejiandaa, reaction mtu anavyoona mtu anavyoenda kumkaba anaona kama amekamia, lakini mtu anaenda kwa akili ya kukaba mpira na sio kwenda kwa reaction ya kumkamia mtu.
Sawa. Katika kikosi cha Yanga mchezaji gani anakuvutia?
Kwa kikosi cha Yanga mchezaji anayenivutia ni Baka.
Ibra Baka.
Baka, kuna Dickson Job, Pacome. Yeah.
Kwa nini Ibra Baka, Dickson Pacome?
Kwa sababu Baka ananifurahisha kwanza anapiga sliding tackling. Yani anaenda kucheza mpira, afuati nani mwili wa mtu. Kwa upande wa Pacome, in short anapambania timu, anapambana sana.
Kwa hiyo katika michuano ya AFCON tumeona Ibra Baka akiwa na performance ya hali ya juu sana. Kwa hiyo ulikuwa ukitazama AFCON unavutiwa na kile ambacho kwa anakifanya.
Sahihi kabisa. Navutiwa nacho sana.
Unaona baadaye ikiwa tunu ya Tanzania?
Sahihi kabisa, na huko 100% ni tunu ya Tanzania baadaye hata kwa sasa.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki wa Hausung FC lakini pia kwa mashabiki wa football nchini Tanzania kuelekea katika mechi ya kesho, tutegemee kuona mchezo wa namna gani sasa?
Kwa upande wa mashabiki na wadau wote wa mpira wa football, na waahidi kwanza mkoa wa Njombe watarajie tutapambana kwa hali na mali, kwa jasho na damu, tuweze kupambana kuweza kurudi na ushindi mkoani Njombe. Pia kwa mashabiki wote wa mpira wa miguu watarajie na waje kuona burudani.
Bwana, nikung'ate sikio, kuna taarifa za Joseph Guede kesho kucheza, aziwapi homa?
Hapana, kwa sababu mchezaji ni mchezaji na kila mtu anatakiwa aonyeshe uwezo wake. Kwa hiyo mimi kiukweli kwa timu yangu sioni kama kuna mchezaji ambaye anamwandafia mtu.
Yoyote aje.
Yoyote aje.
Yoyote?
Yoyote aje.
Bwana, captain hapa anakuambia wao wamekuja Dar es Salaam kwa ushindi na mchezaji wa aina yoyote, au Joseph Guede, Pacome, Aucho, yeyote.
Yoyote aje.
Sawa sawa. Mwanangu unasema unaitwa nani?
Na naitwa Elias.
Unaitwa nani?
Sawa. Bwana ni Captain Elias huyu, mimi nimependa sana confidence ya hali ya juu na amesema yoyote aje, na bado wachezaji wa Hausung FC wakiendelea kufanya mazoezi hapa katika uwanja wa Chamazi kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho. Training ukiangalia ni wana morali, wana ari ya kuelekea katika mchezo wa kesho na kupata ushindi. Kwa hiyo mwamuzi ni dakika 90 kutoka hapa katika uwanja wa Chamazi katikati ya wachezaji wa Hausung. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Jehovah Jireh TV. Unachopaswa kufanya ni kusubscribe channel hii ili kupata notification ya taarifa mbalimbali.